Ili kulielewa swali hili ni vyema kuangalia historia kwa ufupi. Miaka ya nyuma, yani karne ya 18 hadi mwishoni mwa karne ya 20. Iran ilikuwa inatumia mfumo wa uongozi ambapo viongozi wa juu kabisa wa nchi walitoka katika koo moja na aliyekuwa na madaraka ya juu kabisa, yani cheo chake kiliitwa Shah. Cheo hiki kilikuwa ni sawasawa kabisa na cheo cha mfalme katika nchi nyingine. Mwaka 1901 Shah alikuwa na tawala aliitwa Mozaffar al-Din Shah Qajar, kutoka koo ya Qajar. Kipindi hiki bado Iran ilikuwa ni nchi maskini sana na hakukuwa na uzalishaji mkubwa wa mafuta. Mwaka huo kuna shushushu wa Uingereza aliyeitwa William Knox. Alifunga safari mpaka nchini Iran kukutana na Shah. Bwana William alijitambulisha kama mwekezaji na alienda na ofa kwa ajili ya Shah. Waingereza walisikia taarifa kuhusu matamanio ya Shah kutembelea nchi za Ulaya. Lakini kikwazo kikubwa ilikuwa ni uwezo mdogo wa nchi hiyo kugharamia safari hiyo kubwa kwa kiongozi wa nchi na msafara wake. Hivyo basi Bwana William alimweleza Shah wa Iran kuwa yeye kama mwekezaji ana uwezo kugharamia safari ya Shah pamoja na msafara wake kwenye nchi zote muhimu barani Ulaya, ambazo Shah angependa kuzitembelea, na akamwahidi kuwa atahakikisha safari hiyo ya Shah inakuwa ni ya kifahari kwa kisi cheo chake cha Shah, na atatumia ushawishi wake kuhakikisha kuwa kila nchi ambayo Shah ataitembelea basi atapewa mapokezi ya kitaifa kwa kulakiwa na viongozi wa juu kabisa wa nchi husika. Na akamweleza kuwa ametenga kiasi cha paundi za Uingereza 20,000, sawa na paundi milioni 10 kwa viwango vya sasa kwa ajili ya safari hiyo ya Shah. Alipoulizwa atahitaji nini kwa kugharamia safari hiyo ya Shah, akamjibu kuwa anahitaji wampe kibali cha kutafuta mafuta katika pwani za bahari pamoja na baharini kwenye kina kirefu. Na endapo mafuta kipatikana basi ataleta wataalamu pamoja na vitendea kazi ili kuanza shughuli za uchimbaji. Ndipo hapa ambapo alifanikiwa kumsainisha Shah mkataba ambao unaipa Iran asilimia 16 ya faida pindi kampuni ikianza kutengeneza faida. Miezi michache iliyofuata kwa kugharamiwa na shoshosho Bwana William, Mozaffar al-Din Shah Qajar alifanya ziara ya kifahari katika nchi za Ulaya na kukata kiu yake miaka mingi. Baada ya kurejea Iran, jasusi William akaingia na watu wake na mitambo na kuanza kutafuta mafuta katika kina kirefu cha bahari ya Iran. Si miezi mingi wakagundua kiwango kikubwa cha mafuta kwenye kina kirefu. Na baadaye mitambo mizito ya uchimbaji mafuta pamoja na wataalamu wakapelekwa Iran na kazi ya uchimbaji kaanza. Siku si nyingi Bwana William akauza hisa zake zote kwa kampuni ya Kiingereza ya Burmah Oil Company. Mwaka 1908 hisa zote za Burmah Oil Company nchini Iran zikanunuliwa na serikali ya Uingereza. Na ndipo hapo ikaundwa kampuni mpya ya kiserikali AIOC, yani Anglo-Iran Oil Company. Mwaka 1923 Mozaffar al-Din Shah Qajar alifariki dunia, na nafasi yake ikarithiwa na mtoto wake Ahmad Shah Qajar. Tofauti na baba yake aliyekuwa ni nguli wa siasa na utawala, Ahmad Shah Qajar alikuwa ni mtu dhaifu na muoga. Hii ilimfanya apelekeshwe na wanasiasa wakongwe nchini Iran. Pia alishindwa kustahimili malalamiko ya wananchi, kwani kila wananchi walipolalamika kuhusu chochote alikitekeleza. Mojawapo ya masuala makubwa aliyoyafanya ilikuwa ni kubadili mfumo wa uongozi wa nchi hiyo. Wananchi walikuwa wanalalamika juu ya ukoo mmoja tu kuongoza nchi, na walitaka kama mfumo huo unaendelea basi kuwe na namna ambayo kutakuwa na chombo na viongozi wengine kusimamia shughuli za kiserikali. Ndipo hapa Shah mpya akaanzisha mfumo wa Majlis. Majlis lilikuwa ni baraza la bunge la Iran lililoundwa na wabunge waliochaguliwa na wananchi. Pia kwa mujibu wa mfumo huu, wabunge hao walimpigia kura mbunge mwenzao mmoja ambaye anakuwa waziri mkuu, ambaye ndiye aliongoza shughuli za kila siku za serikali. Lakini Shah alibakia kuwa kiongozi mwenye mamlaka makuu ya nchi.
Kitendo hiki kilikuwa ni swala chanya kwa siasa za kidemokrasia nchini Iran. Lakini hakikuwapendeza Waingereza kwani walimuhisi Shah mpya kama kiongozi dhaifu. Pia Waingereza hawakupenda mfumo huu mpya wa bunge la Majlis, kwani kulianza kuulizwa maswali kuhusu mikataba ya uchimbaji mafuta nchini humo. Waingereza wakaingiza maafisa wao wa ujasusi na wakaanza mpango wa kushawishi na kuwahonga wabunge wa bunge la Majlis ili wamuondoe madarakani waziri mkuu aliyechaguliwa na Shah, na kisha kumuingiza madarakani mwanasiasa machachari aliyeitwa Reza Khan. Mpango huu ulifanikiwa na mwaka 1925. Waziri mkuu wa kwanza wa Iran akaondolewa madarakani na kuingizwa madarakani waziri mkuu mpya Reza Khan. Kitendo hiki pia kilimchukiza Ahmad Shah Qajar na kukaanza kutokea sitofahamu ya chini kwa chini kati yake na serikali ya Uingereza. Wanasema ukidharau mwiba mguu huota tende. Na Waingereza hawakutaka madhara yatokee waanze kujilaumu baadaye. Hivyo wakaanzisha mpango wa kumuondoa Shah katika kiti cha ufalme. Wakamtumia waziri mkuu mpya waliyemuingiza Bwana Reza Khan kulishawishi bunge la Majlis kumpigia kura ya kumuondoa kwenye kiti cha ufalme Ahmad Shah Qajar. Mpango huu ukafanikiwa na Ahmad akaondolewa kwenye ufalme. Na waziri mkuu Bwana Reza Khan akajivika yeye cheo hiko na kwa Reza Khan Shah Pahlavi. Huu ndio ukawa mwisho wa koo ya Qajar kukalia kiti cha kifalme cha Shah, na mwanzo wa koo ya Pahlavi kukalia hicho kiti cha Shah. Mwanzoni mwa utawala wake Reza Khan Shah Pahlavi akapendwa sana na wananchi kwani kwa kushirikiana na serikali ya Uingereza alifanya kazi kubwa kuboresha huduma za kijamii. Lakini kadri siku zilivyosonga, Shah Pahlavi alibadilika na kuwa zaidi ya mfalme. Akaanza kuwa na chembe-chembe za udikteta. Hakuwa mtu mwenye kusikiliza maoni ya bunge lake la Majlis, na aliukandamiza upande wa upinzani kwa mabavu makubwa. Watu wote ambao walipingana naye walitiwa gerezani na wengine kuuawa. Katika miaka ya katikati vuguvugu la upinzani lilikuwa limepamba moto. Na hoja kubwa ilikuwa ni kuishinikiza serikali ijiondoe kwenye mikataba kandamiza uchimbaji mafuta kati yake na serikali ya Uingereza. Moja ya vinara wa vuguvugu hili alikuwa ni kijana aliyeitwa Mohammad Mossadegh. Kijana huyu alijitengenezea umaarufu mkubwa kutokana na uwezo wake wa kujenga hoja na kulitetea taifa la Iran. Shah Pahlavi aliona tishio la kijana huyu Mossadegh na mwaka 1940 akaamua kumtupa gerezani. Mwaka 1941 Reza Khan Shah Pahlavi akarithiwa kiti cha ufalme na mtoto wake wa kiume kijana wa miaka 22 aliyeitwa Mohammad Reza Khan. Baada ya kuchukua madaraka, Mohammad Reza Shah Pahlavi pia kama watoto wengine wengi wanaorithi ufalme, hakuwa ni kiongozi imara kama baba yake Reza Khan. Lakini Uingereza walimpenda kwa kuwa alikuwa kibaraka wao aliyefanya kila kitu alichokihitaji. Baada ya upande wa upinzani kugundua udhaifu wa Shah mpya, wakarudisha tena vuguvugu lao. Kwanza kabisa wakaanza kumshinikiza Shah mpya awaachilie wafungwa wa kisiasa waliofungwa na baba yake Muhammad Shah Pahlavi kutokana na uchanga wake wa kiuongozi. Akafanya kosa kubwa la kuwaachia wafungwa wa kisiasa akiwemo Mohamed Mossadegh. Mara tu baada ya Mossadegh kuachiliwa gerezani, akaanzisha tena vuguvugu la kudai visima vya mafuta viwe chini ya Iran peke yake, wala pasipo umiliki wa pamoja na serikali ya Uingereza. Ili kufanikisha lengo hili, Mohammad Mossadegh aliviunganisha vyama vyote vya upinzani na kuunda muungano wao ulioitwa National Front. Hoja yao kuu ikiwa ni kurudisha visima vya mafuta kwa taifa la Iran kutoka kwa wanyonyaji. Mtaani kulikuwa na kikundi kilichojiita Fadaiyan el Islam ambacho kiliongozwa na Ayatollah Kashan. Kikundi hiki kilimunga mkono Mossadegh wakimwona ni mzalendo. Wakaenda mbali zaidi na kufanya shambulizi lililomuua waziri mkuu wa kipindi hicho aliyeitwa Haji Ali Razmara.
Hii ikapelekea kuitishwa upya kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 1951. Mossadegh na muungano wake wa National Front wakashiriki na kupata ushindi wa kishindo kwa kuingiza wabunge wengi kwenye bunge la Majlis. Baadaye bunge likapiga kura kumchagua Mohamed Mossadegh kuwa waziri mkuu. Hii inaitwa kwa rejista ya mtaani usiyempenda kaja. Mohammad Mossadegh, mpinzani anayechukiwa zaidi na Shah wa Iran na mwanasiasa mwenye sera zinazopingwa vikali na Uingereza. Sasa ndiyo waziri mkuu wa Iran. Haikumchukua muda mrefu baada ya kuapishwa kaanza kuwadhibiti. Kwanza akaanza na Shah. Akapeleka bungeni hoja kwamba Shah apunguziwe madaraka kwa sababu hakuna maana katika nchi ya kidemokrasia kuwe na mfalme mwenye mamlaka, ni sawa na uchuro. Akaweka hoja mezani kwamba anataka Shah abaki katika kiti chake, lakini cheo chake kiwe ni alama tu. Lakini asiwe na mamlaka ya kuamuru uendeshaji wa serikali. Mossadegh mwenyewe katika waraka aliwasilisha bungeni alitumia sentensi tashtiti na tamu. Akisema Shah anatakiwa kutawala lakini sio kuwa na mamlaka. Bunge likakubaliana na hoja hiyo. Muhammad Shah Pahlavi akavuliwa madaraka yote ya kiserikali. Akabakishwa kama picha kikaragosi, mtawala sina mamlaka. Mamlaka yote ya kiserikali yakahamishiwa kwa waziri mkuu. Baada ya kumdhibitisha kwa namna yake akawageukia wazungu wa Uingereza. Tena akataka kuwadhibiti kwa staa na ustaarabu kabisa. Akawapa pendekezo kuwa hataki kuwanyang'anya visima, bali akawataka wafanye marekebisho mikataba. Kwanza kabisa akataka mgawanyo wa fedha usiwe kwenye faida pekee, bali mgawanyo uhusu mapato yote. Pia akawaambia si sahihi wao wenye mafuta wapewe asilimia kiduchu ya asilimia 16. Hivyo akapendekeza iwe asilimia 50 kwa 50. Waingereza wakakataa katakata. Mossadegh hakuhangaika nao, akasadiki usema Kiswahili ukisusa wenzio twala. Akapeleka muswada bungeni wa kuitaifisha visima vyote vya mafuta nchini Iran. Waingereza wakashikwa na bumbuazi na bumbuazi likageuka kihoro. Kihoro kikazaa chuki na vichwani mwao likatawala wazo moja tu. Muhammad Mossadegh lazima ang'oke madarakani. Lakini tofauti na viongozi wengine waliotangulia, Mossadegh alikuwa ni bondia wa uzani wa juu ambao Waingereza huwaita heavyweight. Nchi nzima mpaka ngamia walimunga mkono Mossadegh. Hata vikundi ambavyo vilikuwa vigumu kwao kuunga mkono wanasiasa. Kwa mfano kikundi chenye msimamo mkali cha Fadaian el Islam na kiongozi wao Ayatollah walimunga mkono Mossadegh. Mossadegh alionekana ni shujaa wa taifa. Uingereza wakangamua mapema kuwa ligi imewashinda na wapo mbioni kushuka daraja bila matumaini yoyote ya kubaki ligi kuu. Ndipo sasa wakiwa mikono nyuma wakamwendea swahiba na kaka yao Marekani. Huyu ni mzee wa fitina zisizoelezeka awape msaada. Ili kuishawishi Marekani Uingereza ili walazimu waahidi kuendelea kuwaunga mkono kwenye vita vya Korea. Pia wakaonesha taarifa za akiba ya mafuta chini ya bahari ya Iran. Na wakawaahidi kuyaruhusu makampuni ya Kimarekani kwenda kumiliki baadhi ya visima vipya vya mafuta. Swala hili ndilo linalotupeleka kwenye kikao cha tarehe 13 Machi mwaka 1953. Ndani kabisa ya ofisi ya ikulu ya Marekani, almaarufu kama White House. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mwandaaji ni Yeriko Nyerere, mimi naitwa Ananias Edgar.
Udereva wa mjini umekuwa na tabu sana siku hizi. Tatizo ni moja. Je, ushawahi kujiuliza ni wapi utajifunza gari kwa ufasaha wa hali ya juu kabisa? Usiwaze sana, ni Essence Driving School ndiyo jibu pekee. Tuna walimu wa kutosha mahiri kabisa watakao kufundisha darasani na hata barabarani. Pia tutakupa ushauri juu ya matumizi ya gari aina zote. Darasa liko wazi kuanzia Jumatatu hadi Jumapili, na pia tuna muda maalum kwa ajili ya wafanyakazi. Bei zetu ni nafuu na rafiki kwa ajili ya watu wote. Ada zetu ni kuanzia shilingi 150,000 hadi 230,000, lakini vile vile una uwezo wa kulipa kwa awamu. Tunapatikana Dar es Salaam, Goba Mnadani, NIT Mabibo na Tegeta kwa Ndevu. Goba Mnadani tupigie simu namba 0786413244. Mabibo NIT tupigie 0743156408 na Tegeta kwa Ndevu tupigie 0676060228. Instagram na Facebook tunapatikana kama Essence Driving School. Wote mnakaribishwa.